Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Mimi naitwa Rashidi Abdalla Mohamed Makwiro, aka Chid Benz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi. Nataka kuwa mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri na nia yangu ni muwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya niweze kutaka watu wa habari wawaambie watu kila kona kwamba tumsupport Chidi. Anaomba sana support yetu sisi kuwafikishia kwamba anafanya kazi na anaomba support kwenye albamu yake na anaendelea na kazi. Kwa hiyo nia yangu ni hiyo, kuwaambia mashabiki kwamba nimefanya album, nafanya kazi, nimefanya album na imetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku. Niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 2000 na ngapi na kuna view, na mtu anaweza akakutaipia pale au bwana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile. Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye account yangu, kwa kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanasikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000 ama sina watu 2 milioni au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu, yani hawa kweli ni watu wangu, kutokana kwamba unajua ni kazi yetu ushindani. Kuna watu ambao wengi sana washasema vingi kwa katika ushindani ili tu mimi nipotee au nipishe, lakini check, kuna watu watatu bado wapo wanasema mimi namkubali Chidi, kuna wawili bado wapo, kuna mmoja bado yupo. Kwa hivyo nikasema sina jina lingine la kuita kwa sasa zaidi ya watu wangu.
Yaani kwamba hao kweli ni watu wangu. Yeah. Kionjo sasa nikitoe sasa hivi au itapofikia karibia wote mmeshauliza maswali?
Mwishoni kuna swali huko.
Kuna swali. Hip hop inakulipa ama haikulipi?
Ingekuwa nilipi msinge kuwepo hapa. Ungekubali kuja hapa Mikocheni gorofa ya ngapi sijui au vipi bwana, hakuna ofa ya maji tumetoa wala chips wala ubwabwa wala nini. Wenzangu naona wanatoa ofa bwana, leo utakuwa unafanya na kuongea na waandishi, itakuwa kuna hiki na kuna nini na chai na nini na nini na nini, lakini mimi kiukweli hakuna ofa aina yoyote ile. Zaidi zaidi labda kama mtanichangia baadaye hata nauli na nini. Kwani kitu gani mshikaji wangu? Kwa hivyo inanilipa kiukweli, ndio maana mmeweza kuja kuzungumza na mimi na kuchukua habari yangu. Maana unaenda kuipeleka mahala. Na albamu ya kwanza pia ina 17.
Umeipinda. Na 17.
Albamu ya pili ina 17.
Wow.
Hii ina 18.
Karibia ngoma 40 50 huko.
Kitu kama hicho.
Safi, hongera sana bro. Ni kitu kizuri sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Swali langu
Naweza nikaweka huyu nani hapa juu. Haina tatizo?
yeah, haina shida. Haina shida.
Sawa.
Swali langu bwana ni linalenga hasa kuhusiana na wadogo zako. Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize. Ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia, eh?
Sikuahidi. Sikuahidi.
Ukuahidi eh?
Nilikuwa tu nikizungumza mambo matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje labda hawapo au umekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja nionyeshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benz huyu hapo bwana. Bwana Benz huyu bwana. Dai bwana Benz huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana. Ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album najua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwe mimi sana. Ya, nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambako ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi, wafate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika mziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album. Kama hivyo na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album. Na kuna msanii mwingine ambaye yupo Kenya, yupo Nairobi, ambayo ngoma yake imetoka lakini bado hatujafanya video. Kwa hivyo soon nafikiri nitakamilisha video yake, pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali, ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana. Nafikiri pia na muziki wangu upo tofauti pia. Tumepishana mada, style, uzito, yani vile ambavyo mimi nafanya kazi yangu kama mimi na wao wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi tu nimefanya katika njia zangu kama mimi, kama Chidi Benz, ambazo ni kali, ni nzuri, kwa kuna ubora ndani yake. Kwa hivyo sijapishana nao sana wenzangu, lakini utofauti wake ni huo kwamba mimi ni Chidi, wao ni wenzangu. Kwa hivyo mimi na vitu kama mimi na vya kwangu kama vya kwangu ambavyo viko vizuri na viko sawa sawa. Ni bora uipate albamu ndio Utagundua zaidi utofauti huo. Ushauri wangu mimi ni kwamba watu wafanye tu kazi, kutokana na kwamba hata mimi nimeanza kazi peke yangu kama peke yangu, lakini nikakutana na wenzangu, wasanii wenzangu, tumejuana, tumepatana, tumetengeneza urafiki, undugu pamoja, tumefanya kazi pamoja. Kwa hivyo nimeendelea na kazi mpaka leo, ndio maana mpaka leo nipo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ushauri wangu ni watu tuendelee kufanya kazi. Kwa serikali itakuwa bado ni serikali, itabaki pale pale, na watu waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi pale pale mpaka itapotokea kuna ushirikiano wa serikali. Lakini kuna vile vitu muhimu kama kodi na nini, hivyo ni vitu vya lazima. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu waendelee tu na kazi. Serikali iwe serikali, tusichanganye sana serikali saa zingine kwenye kazi zetu, kwa sababu inabidi mtu ufanye sana kazi, serikali iache kama serikali.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.